Hapa ni katika msitu wa Mlima Mosi. Msitu huu na mlima wake unapatikana kwenye kijiji cha Itagutwa, kata ya Kiwere, halmashauri ya wilaya ya Iringa, mkoani Iringa. Wakazi wa eneo hili ni maarufu zaidi kwa kilimo cha mazao ya chakula kama vile mahindi, pamoja na ufugaji wa makundi madogo madogo ya mifugo ambayo ndio chanzo kikuu cha uchumi wa wananchi hawa. Karibu katika makala hii maalum. Mimi ni Mbushi Kwilasa. Ukifika hapa utakutana na watu wachapakazi, wajasiri, wanaofurahia upatikanaji wa maji safi ya kunywa, kunyweshea mifugo yao na hata kumwagilia kwenye mashamba yao. Kwa miaka nenda rudi, msitu huu umekuwa chanzo cha ustawi wa jamii hii ya kijiji hiki, kwani maji safi na salama yanapatikana kutoka mlima huu. Shughuli za ufugaji, kilimo zategemea zaidi uwepo wa msitu katika mlima huu. Kwa sasa lipo tishio kubwa la mlima huu kupoteza msitu wake kutokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu zinazoharibu msitu huu, ukataji wa miti holela, uchomaji wa mkaa na hata uharibifu mwingine vinatishia kuhatarisha usalama wa msitu huu. Wakazi wa eneo hili wametumia msitu huu kwa ajili ya kupata maji ya kumwagilia mashambani kipindi cha kiangazi, kupata maji kwa ajili ya kunyweshea mifugo yao, na hata mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira vijijini RUWASA wilaya ya Iringa wametega maji kutoka katika msitu wa mlima huu. Japo kwa sasa hofu ni je, msitu huu ukiharibiwa itakuwaje? Kwa kutambua umuhimu wake, wako baadhi ya wakazi wa kijiji hiki cha Itagutwa walioona umuhimu wa msitu huu wa Mlima Mosi na kuchukua hatua za kutunza mazingira ya msitu wake.
Kama kikundi cha Itagutwa Farming Group, kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Iringa, uongozi wa kata ya Kiwere, uongozi wa kijiji cha Itagutwa, pia bila kumsahau mwenyekiti mstaafu Isa Rubawa na Halima Homange na uongozi uliopo sasa, kwa pamoja na wajumbe wote wa halmashauri ya kijiji mliopo katika mkutano huu. Naomba tujipigie makofi kwa hatua tuliofikia. Nipende pia kuwashukuru wanakikundi wote cha Itagutwa Farming, bila kusahau wazazi wangu wawili ambao wazima mpaka leo na ndugu zangu wote kwa kuniombea na kunivumilia kwa wakati wote ambao nipo katika harakati hizi hadi ninakuwa adimu katika masuala yangu ya kifamilia. Naomba niwasilishe kwenu historia fupi ya taarifa ya mradi wa ufugaji nyuki Itagutwa wakati wa utambulisho huu na uzinduzi endelevu mradi wa kutoka fedha za ruzuku kutoka mfuko wa misitu Tanzania.
Itagutwa Farming Group. Hiki ni kikundi cha wanachama 25 ambao wao waliona umuhimu wa kuhifadhi msitu wa kijiji hiki kutoka katika eneo la Mlima Mosi na kuchukua hatua mbalimbali ili kuboresha maisha ya jamii yao. Wanakikundi hawa walianzisha pia shughuli za ufugaji nyuki ili kuhifadhi mazingira ya msitu huu na kutumia mbinu zingine za kuwaelimisha wanakijiji kuhusu umuhimu wa msitu wao. Wanakikundi hawa kupitia mradi wao wa kufuga nyuki na shughuli zingine wamepata ufadhili kutoka mfuko wa misitu Tanzania TAF ili kuboresha shughuli zao na kuleta matokeo chanya kwa jamii yao. Wanafanya kila mbinu kuhakikisha kuwa msitu huu unatunzwa na kulindwa, japo changamoto ni nyingi kwa sasa. Wameanza shughuli za ufugaji wa nyuki kama njia mojawapo ya kutengeneza kipato na kutunza msitu wao. Lengo lao ni kulinda ustawi wa msitu huu kwa ajili ya kuifanya jamii kuwa na uchumi endelevu, kwani uwepo wa msitu huu wa Mlima Mosi utawapatia mazao ya misitu, utalii, maji ya uhakika kwa ajili ya kilimo na ufugaji endelevu. Kikundi hiki kwa sasa kinatoa elimu kwa jamii, ikiwemo njia mbadala ya kuepusha matumizi makubwa ya miti itokanayo na msitu huu. Wanakikundi wa Itagutwa Farming Group wana matumaini na matarajio bora kwa msitu huu, kwani ziko faida nyingi wanazoziona kama fursa zijazo kutokana na kuhifadhiwa kwa msitu wa kijiji. Hata hivyo, wanaiomba serikali ya kijiji, kata na hata wilaya kuchukua hatua madhubuti zaidi Ili kuwaunga mkono kuelimisha jamii na kudhibiti uharibifu huu ili kuwepo na usalama wa msitu huu kwa ajili ya maendeleo endelevu ya wanakijiji na hata taifa kwa ujumla.
Hadi hasa wanyuki, unalala nyumbani, mzinga uko porini. Hapa niwasilishe changamoto. Uharibifu wa mizinga katika mradi toka 2023 mizinga 24 kwa gharama ya mzinga mmoja 50,000 sawa na 1,200,000. Thamani ya asali kila mzinga ni 50,000 sawa na 1,200,000. Ukijumlisha hiyo ndio hasara tuliyopata. 2024 mizinga miwili sawa na 100,000, na ukijumlisha na asali kwa wastani wa kilo 5 kila mzinga 50,000. Kwa hiyo tuna maana sisi tumekula hasara 150,000 2024. 2025 mizinga 13. Juzi tumekwenda polini, tumehakiki, tumeharibiwa mizinga 13 sawa na 650,000. Ukijumlisha na 50,000 ya asali kila mzinga mmoja unapata 650,000. Ukijumlishe tunapata 1,950,000 hasara. Ukizidisha mara mbili sawa na asali yake na mzinga wake kwa thamani sawa, unapata karibu milioni 3 na something. Lakini kuna namna ambavyo wataalamu wa halmashauri, muhifadhi, afisa nyuki wataendelea kutushauri, kwa sababu serikali imeamua kutushika mkono tunaofanya shughuli za kuhifadhi mazingira kwa maslahi ya kizazi kijacho, kama hatutaanza kufaidi sisi.
Ombi la wanakikundi wa Itagutwa Farming Group, msitu huu ukitunzwa, wanaamini kuwa unaweza kuleta matokeo chanya bora na mengi zaidi kwa ajili ya jamii yao, jamii ya Iringa na hata taifa kwa ujumla. Hivyo wanaomba wadau wote kuendelea kushirikiana nao kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na utunzaji bora endelevu kwa ajili ya kuhifadhi msitu huu. Kwa niaba ya wote walioshiriki kutayarisha makala hii, mimi ni Mbushi Kwilasa. Asante, hadi wakati mwingine.